Kwa nini? Waliamua kujibebesha mizigo isiyo ya kwao. Haya, wengine mnanunua upendo. Mnanunua upendo. Sasa, yani inabidi niwe superwoman, nitafute hela, ninunue chakula, nijaze friji, nisaidie kulipa ada. Wewe nani alikwambia mwanaume anahitaji wewe umsaidie kwa staili hizo? Subiri akwambie, mke wangu nimekwama, naomba pesa yako nisaidie hapa. Upendo haununuliwi bidie. Mwanaume akikuchoka amekuchoka. Kama hakupendi hakupendi tu. Kwa hiyo huo superwoman unaofanya kununua, eti unanunua kabisa. Cha kuchekesha sasa. Kuna wengine wanakuwa basi wakorofi kwenye ndoa zao, wanatoka huko kwenye, natoka mwanaume mbona peke yako? Basi akishatoka kwenye ndoa, baada ya muda anagundua kwamba anaanza kupata ukame. Akishagundua anaanza kupata ukame, sasa anatafuta mwamba mmoja hivi. Yule mwamba sasa anaanza kumnyenyekea kama kondoo anaenda kuchinjwa. Oh, yes darling. Yes sweetie. Yes baby. Sasa shoga yangu, ulishindwa nini kunyenyekea kwa mume wako wa ndoa mpaka uende kunyenyekea kwa mtu ambaye huna hata uhakika kama atakuoa? Jamani, uongo. Kuna wanawake kwenye ndoa hawanyenyekei. Wakishaachika wakienda kule nje ni mafundi wa kunyenyekea balaa. Na kule dada, hata tendo la ndoa huku usiku unatoa tu na kifo cha mende. Kule dada unapigishwa serikasi. Kule unalipia. Unagharamika. Huku kwenye ndoa zetu unaweza ukajidai tu, bwana mume wangu leo nimechoka. Dada kule. Kule hamna excuse. Short kulia, geuka, panda, hey, shika hela yako. Nawaambia ukweli. Muda wangu umeisha. Anasema bado ya mwisho sasa. Ya mwisho ni kwamba sasa kuna wanawake wana maswali mengi sana. Hili nafikiri nimelikumbuka ni wajibu. Sasa hivi kwenye ndoa nyingi, zamani wanawake sisi tulikuwa tunanyima tendo la ndoa. Sasa hivi ni wanaume ndio wananyima. Si ndio? Si mnajua? Sasa hivi wanaume ndio wananyima. Nataka niwape jibu. Unajua kwa nini? Tendo la ndoa mwanaume analitafsiri kwake kama mamlaka, uwezo na nguvu na heshima. Nimesemaje? Ili mwanaume aweze kusimamisha akufanyie wewe mke wake unachokitaka, lazima aone kuna heshima ndani yako. Lazima aone kuna unyenyekevu. Lazima aone kwamba anakumiliki na kukutawala. Kuna wanaume ni wanakosa nguvu za kiume kwenye ndoa. Dada, sio kwamba ni nguvu zinaisha. Akitoka kule nje ana perform. Lakini ndani ya nyumba yake akitaka tu kujaribu, nimelala. Ni kwa nini? Anaona siheshimiki, sithaminiwi. Huyu mwanamke ameshanichukulia kama kidume mwenzake huku ndani. Kwa hiyo kama wewe ni muhanga hapa ambao hupewi hilo tendo shirikishi, ukija kwenye vikoba umenuna. Kama wewe ni mwalimu umekasirika. Kama ni nesi unataka kuchoma watu na masindano ya ng'ombe. Hasira dada zimekupanda kwa sababu gani? Kwa sababu kule nyumbani mume hakupi ile huduma. Hakupi kwa sababu gani? Kwa sababu anaona hapa siheshimiki, sikubaliwi, sithaminiwi kama mwanaume. Hakuna mwanaume anayeweza akamwacha mke wake asiguse hivi hivi. Tunawamaliza nguvu. Na kuanzia leo tufunge midomo jamani. Tufunge nini? Tufunge midomo. Na kwa watoto wetu pia tupunguze midomo. Watoto wetu wanatuona, mfano wa kiume, wewe ndio girlfriend wa kwanza wa mtoto wako wa kiume. Akikuangalia kama mama, anaona mwanamke mwenye star, mwanamke mwenye heshima, mwanamke anamheshimu baba, anajifunza kupitia kwako hadhi ya mwanamke. Na kuambia kwa kadri unavyofanya ndivyo mtoto wako anaenda kuwa. Halo, nimekuja na vitabu viwili. Kimoja cha malezi kinaitwa Tuliza Moyo, na kinaitwa Moyo wa Mama na ili Kukulinda. Kizuri sana. Na hiki kinaitwa Tuliza Moyo. Hiki ukikisoma dada, moyo wako hata kama umebeba magunia, hayo magunia yatashuka, labda kama vile ukiamua kutokuyashusha.
Karibuni sana. Huwa naviuza 15,000, lakini leo nataka nikuuzie shilingi 10,000 tu. Na ninaondoka sasa hivi kwa sababu wakati nimekaa tu hapa nikapokea message, shemeji yangu amefariki. Nitaka kufanya nikasema mimi si mwana saikolojia. Alafu na Basanga akaniambia wewe psychologist tulia. Nikasema na kweli. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nitakuwa ndani ya dakika chache tu, ambao wanataka kuchukua wachukue, niondoke zangu sasa nikatafute na kanga huko niende huko Muhimbili. Maana bado wako hospitali. Mungu.